Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ndugu zangu, habari za usiku. Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru msanii wetu mpendwa ndugu yangu Griti kwa kuweza kutualika, lakini nichukue fursa hii vile vile ya kumshukuru sana kakaangu Mnyalu na timu yako yote kwa moyo wenu wa upendo kwa kuweza kumsapoti kijana wetu, lakini kwa mapenzi makubwa nikushukuru sana bondia wetu mpendwa kakaangu Kidunda. Kwa kweli nimefurahi kukuona kuja kumsapoti kijana huyu na waandishi wa habari, na huu ndio uzalendo ambao rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ametusisitiza tuweze kuwasapoti vijana. Hongera sana kakaangu. Na juzi nilikuwa nakufuatilia wakati ndugu yetu yule wa Morogoro mzee wa Shosho akipigana na mgeni, lakini ukasema hapana, kwa uzoefu uliokuwa nao lazima usafiri uende ukamsapoti mdogo wako na ukawa unamuelekeza mambo kadhaa. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa sana. Mimi niwaombe wa wasanii wetu wa Tanzania, hebu waige mfano wa mabondia, hususan kakaangu Selemani Kidunda. Ni kwamba aliweza kabisa kukaa nyumbani na akasema nimwache ndugu yangu nani wiki Twa Kiduku mzee wa Shosho, kwa hiyo akipigwa mimi nitakuwa nafurahia. Lakini akasema hapana, yeye anatetea taifa letu, lazima niache shughuli zangu niende site nikatoe mawazo yangu, walau na yeye aweze kupambana kupata taji. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa moyo huo. Na mimi nilitegemea sana kwamba uzinduzi wa leo wa IP hii au flash hii au nyimbo hizi wasanii wote wakubwa wangekuja kukuunga mkono. Kwa hii ni changamoto kubwa ambayo tunaipitia kwa nyinyi wasanii wa Tanzania. Yaani mna kitu fulani kwamba hampendani wenyewe kwa wenyewe. Yaani hilo ndo kubwa. Kwa sababu natumaini kama wao wasanii wakubwa wangekuja katika tukio hili, manake media mbalimbali zingeweza kuripoti tukio lako na haraka sana ungeweza kuperform na kujulikana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba Mungu akishaamua kumnyanyua mja wake, hata umbeze hata umkimbie vipi, akishamnyanyua kamnyanyua. Ukutegemea kama leo utakutana na mtu kama Mnyalu, ukutegemea kama leo mimi sasa meya wa jiji nakuja usiku hapa, wala hukutegemea kakaangu Selemani Kidunda naye ataacha mambo yake akaja kuungana nanyi. Kwa hiyo nikupe moyo tu kwamba usikate tamaa, endelea kupambana. Na nasikia Harmorapa yupo kweli au hajafika? Hebu
Harmorapa on the set tafadhali. Makofi.
Kitu kina vitu vingi, ila imaanishi kupendi. Sitambiliki, siambiliki, ila imaanishi kupendi.
Makofi mengi kwa Harmorapa.
Zako wana tabia za kishenzi, wananitukisia mshenzi.
Oh yes.
gari pale, mimi nina wasaidizi takribani watatu. Dereva wangu yupo, mpiga picha wangu ambaye ndo kama katibu, lakini vile vile yupo msaidizi wangu mlinzi huyu. Sasa pale tumegawana. Dereva yeye ni mshabiki wa Harmonize. Ikipigwa nyimbo ya Harmonize anaweza kwambia bwana mkuu, hebu tutulie kabisa. Na hapa nimesikia ile nyimbo moja anaelezea maisha yake yalivyokuwa kipindi hicho. Lakini ukija kwa mpiga picha wangu kakaangu Abu hapa, yeye ni mshabiki mkubwa wa Diamond Platnumz. Garagara kabisa. Yaani umwambie kitu. Lakini ukija kwa wafalme wangu huku nyuma, yeye timu Kiba, yeye Alikiba. Lakini mimi sasa hali yangu mbaya, mimi mshabiki wangu ni wewe. Sasa bahati mbaya kubwa kabisa, huyu bwana hatoi singo.
Sasa Diamond huwaga ananichekesha. Wewe bwana unapenda wasanii wako siwaelewi. Mbona tumuoni kutoa nyimbo yoyote? Kwa ndugu yangu nikasema mradi umekuja nikupandishe juu kaka, mimi nakukubali sana. Ila tatizo bwana sikuoni utoe nyimbo. Na kama umekwama na mimi ndio shabiki wako, si uje ofisini? Kaka bwana, mimi nataka kurekodi. Nimekwama hivi, nimekwama hivi. Kwa sababu msanii yote ana perform akitoa nyimbo. Lakini kikuangalia kwenye Instagram yako ukitoka uko na demu na mzigo. Sasa akasema kweli mdogo wangu ndio malengo haya tulioanzia. Na bahati nzuri wewe umehama Vingunguti. Ulikuwa unakuja kuja kule, baadaye akasikia kama upo Kinondoni baada ya kuwa star. Lakini mimi pamoja na mume wangu nimeiacha nyumba ya Masaki. Nikasema pangisheni, mimi nitabaki huku Vingunguti. Kwa hiyo nikuombe sana kakangu, uwe unatoa CD mara kwa mara, au unaweza kutoa tu nyimbo tu kwenye Instagram. Bwana leo Harmorapa ametoa nyimbo, kwa sababu wewe ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa uji wako na nikushukuru sana kwa kuja kumsapoti kijana mwenzako ndugu yangu Great. Mungu awabariki sana. Ndugu zanguni, kwa nini nimekuja leo hapa usiku? Na leo sio siku ya mazungumzo, ni uzinduzi, tunasikiliza burudani hapa. Lakini Rais Samia ametuelekeza tuache ofisi zetu tuje tuwasapoti wasanii wadogo. Na hivi ninavyozungumza, Rais Samia ametenga bilioni 1 kwa ajili ya wasanii chipukizi, kwa sababu kuna changamoto kubwa. Kwa mfano, Great hapa akitaka kuirekodi hii ni lazima atatumia sijui 300,000, 400,000, na ananikumbusha miaka hiyo mimi nishasahau kipindi nilichompa hizo pesa. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida kunifuata mimi au kunijua mimi inakuwa ni swala gumu sana, hadi mtu ambaye anayekuelewa. Kwa hiyo inakuwa swala zito. Kwa hiyo rais amesikia kilio hiki, kwa hiyo ametenga bilioni, kuna maisha ndani yake. Hawa wana mameneja watapata ajira, wana wasanii wengine wachanga, wana hawa madansa wao watawasaidia, lakini vile vile watasaidia na familia zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametenga fedha hizo. Tumuombeeni sana rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na muda sio mrefu waziri wetu wa habari na michezo kakaangu Mchengerwa atatangaza utaratibu wa fedha hizo zinawafikiaje. Kwa hiyo niwaombeni sana, rais ana nia njema ya kuwanyanyua, basi na nyinyi mtakapofuata zile fedha msije tena mkazitumia kwa matumizi mengine, tumieni kwa ajili ya kunyanyua sanaa yenu. Na ndio maana unamkuta rais yeye ni mdau mkubwa wa michezo. Kwa mfano, mmeona ndugu zetu hawa wa walemavu, aliwaita Ikulu akala nao chakula, na leo timu ile ile iko zake wapi? Uturuki. Na 100% fedha ametoa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Maana yake tumepata rais ambaye anajali michezo, anajali sanaa. Tumtumieni, tumuombeni Mungu ampe umri mrefu mama yetu na siha njema. Baada ya kuyasema hayo, sasa niko tayari kuzindua CD hii mlioiona, lakini amenieleza mdogo wangu kwamba inauzwa 10,000. Kwa na mimi vile vile nichangie hapo. Kwa hakuna shida, mimi nitamsapoti kwa kununua CD 20 bimana 200,000 ili mradi.
Makofi tafadhali kwa Mzee Kimea.
Lakini katika ununuzi huu wa CD ningeomba 10 wagawie kina mama bure, na kina mama hao 10 waje hapa mbele aweze kuwapa, kwa sababu unaweza kumwambia utawapa, matokeo yake bwana asizitoe afuela kala kitoka.
Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam amewanunulia wananchi wake akina mama 10 flash ya EP ya Great. Kwa naomba akina mama wale wenye jinsi K mje hapa mbele tafadhali. Aje, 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 aje. We, we. Nyalo, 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 nyalo. We. Aje, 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 aje. Hold on, hold on, hold on.
Sijasikia jamani, wanajangwani, ushirika. Awali ya yote nasema Leo sisi wanajangwani tumepata bahati.
Amina.
Tumepata bahati kubwa. Kwanza kutembelewa na meya wa jiji sio kitu kidogo.
Amina. Amina.
Hii ni bahati.
Amina.
Tumeenda ofisi nyingi Dar es Salaam hii, lakini sijui labda tulikuwa tumefungwa wapi, ila leo kuna kitu kipya tumekipata. Huyu msanii wetu Glit, huyu ameshiriki mambo mengi sana kwenye shughuli za Mnyalu Canvas, lakini leo aliponiambia nikasema wacha niwashirikishe wadau wote wanajangwani.
Oyo.
Niseme nashukuru sana kwa hili jambo la leo.
Amina. Amina.
Naenda upande wa nitachangia kiasi gani. Mimi kama tuseme kama Mnyalu, mkurugenzi wa kampuni ya Mnyalu Canvas au mwenyekiti wa Jangwani Mafuso, nitachangia 200,000.
Kama Mnyalu kama baba Mavuso mkurugenzi. Yeah. Oh!
Makofi mengi tafadhali kwake.
Nitanunua flashi 10 kwa ajili ya vijana.
Sawa, mimi mwenyewe sijapata mara moja, namba moja sijapata.
Wacha nikichukue kabisa ili nikupate.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.